Mungu mwema sana. Siku ya leo tarehe 15. Jana nadhani ilikuwa inaitwa kwa duniani eti siku ya wapendanao. Sasa mimi nikaona siku ya wapendanao ni siku ya watu wanaopenda kufanya vya maana zaidi. Kaona leo hebu nilifanya kazi hiyo jana jioni na usiku saa 6 nikamaliza kupanda miche. Mungu mwema sana. Nimepanda tu miche. Wewe angalia tu ilivyokaa ilivyopangiliwa tu. Nimepanga tu maana mahali hicho ni kijumba ambacho wakati mwingine ni choo sasa. Sasa hakijasetiwa kwa ajili ya matumizi tayari, lakini ni eneo ambalo lipo tu linashangaa. Kwa hiyo nimeona hebu nitengeneze eneo hili vizuri. Naona hiyo mboga ile ya majaribio. Kumbe unajua kujaribisha vitu, umeona vinatoka tu. Majaribio ndo hayo hapo. Majaribio. Kwa hiyo hapo unapokelewa na kafensi fulani tu. Hiyo ni miche iko inasoma tu vizuri. Mifuko 49 hivi, mifuko 49 hivi, 49 hivi. Naona inaenda tu, inaenda tu, inaenda tu. Panga panga hapa njia ya kupita ya kuhudumia. Vizuri. Basi Mungu mwema, badala ya kumwachia Yesu, basi nimeona nifanye inapowezekana. Mifuko tu ipo tu imekaa inatengeneza tu. Kuna watu weka tu mifuko ipo tu store inatengeneza tu, Waswahili wanasema mafua tu. Hakuna kazi inayofanya, imekaa tu. Kwa hiyo nimeona hebu niitumie. Mungu mwema sana. Mungu awabariki. Amen, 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 amen. Yusufu hatujaisikia amenena kwa lugha, lakini anasema kila kitu shambani kilienda vizuri. Nikasema sasa baada ya kukomaa sana na vitu vingine napoteza muda, ngoja tu nifanye tu nyumbani hapa hapa. Hii ni mbinu ya kujitengenezea akili, kuwa na akili. Wafalme wa pili mbili, Wafalme wa kwanza 2:9 inasema Daudi anamwambia Sulemani, wewe ni mtu wa akili, utajua huyu adui utamfanyaje? Wewe ni mtu wa akili. Daudi bwana lilifanya mashairi si 1,000 na nyimbo tu hizo. Mimea kuanzia ulioko ukutani mpaka wapi, alikufanya utafiti hivi, ilifanyia kazi. Mungu akubariki sana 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 sana. Mungu mwema sana. Hizo ni nyasi, hizo nyasi bwana nataka nifunike hapa. Amen, amen, amen.